E bwana, kama mnafahamu leo kwenye dimba la Mkapa ni dabi ya Kariakoo. Hapa nazungumzia Yanga na Simba kikipigwa hapa. Kumbuka tu kwamba kwenye mchezo huu Simba ndio wenyeji ambao wanamiliki uwanja huu kwa kipindi hiki, manake kila kitu kiko chini ya Simba. Na hapa naona mashabiki wa Yanga na Simba, lakini kama ambavyo unaweza kuona kwenye uwanja hii ni mapema kabisa. Kule ndiko ambako wanatokea Simba. Hawa ni mashabiki wa Yanga kama ambavyo unaweza kuwaona hawa wakawa wakiwa wako chini hapa, wameshaingia mapema kabisa, na kile kubwa sana, na nizungumze na mashabiki wa Simba. Mambo vipi mwanangu?
Poa poa.
Bwana nakwaje?
Fresh.
Naona la Yanga vipi, umejiamini nini?
Ndio. Mimi najiamini na ushindi tu kama kawaida, yani mimi siogopi cha nini. Ndio. Kikubwa ushindi. Na mpira ni burudani, kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, na katika mpira kuna mambo matatu. Unaona, kuna kufungwa, kuna kutoka draw, unaona, au kupigwa kabisa yani. Sasa mimi nimekuja hapa naweza kuzomewa, oh nenda hamia kule, hawajala, basi wanipige. Unaona, lakini mimi nimewaambiaje, utaratibu na ufahamu wao cha kufanya, wasinizomee, wanachozomea ni nini sasa?
Na kuna shabiki mwingine wa Simba huyu hapa. Mambo vipi mwanangu?
Hey. Kama kawaida.
Unasikia mashabiki wa Yanga kama anakuzomea hivi.
Hawajiamini hao. Wote tatizo hawajiamini. Waja mtu kama anajiamini huwezi kuwa na pressure. Mtu anajiamini hawezi kuwa na pressure hata siku moja. Ukiona mtu ana pressure hajiamini.
Kwa hiyo ni goli ngapi watapigwa Simba?
Mimi namfunga goli 3 huyu.
Simba atapigwa au Yanga?
Mimi namfunga goli 3. Huyu mimi namfunga goli 3. Yanga namfunga goli 3, Yanga namfunga goli 3. Namfunga goli 3 mimi.
Kuna shabiki wa Yanga
Kwenye kule. Tunataka aondoke hapa, nenda kamoja kwenye jukwaa lako.
Kuna shabiki wa Yanga anataka uondoke huku. Uko tayari?
Sasa mimi naondokaje wakati mimi nimekuja nimekaa hapa?
Mwanangu, mimi sio jukwaa lako. Nyanyuka basi. Nyanyuka mstaarabu basi. Nyanyuka mstaarabu. Kule. Ile sio jukwaa lako. Unataka kistaarabu. Nyanyuka. Nyanyuka, sio jukwaa lako. Mchanganyiko ule kule.
Bwana, jamaa mwenyewe ambaye katimuliwa ni huyu hapa. Mambo vipi mzee?
Bwana poa kama kawaida. Ah, hawajiamini hawa. Hawajiamini hata kidogo. Unajua mtu unajiamini, mtu unajiamini, yani hawajiamini.
Lazima aondoke, yani Hajiamini ndio maana anakuja kujificha. Kwa nini waache wenzake aje kujificha kwetu?
Lakini mchezo ni burudani.
Hamna burudani kivipi?
Nyinyi lazima mfe leo. Nyinyi hamjiamini.
Lazima ukae karibu na sisi kwa sababu hajiogopa. Mtu ambaye hajiamini huyu.
Mtu ambaye hajiamini ndio nyinyi.
Hajiamini.
Nyinyi hamjiamini.
Hajiamini na kistaarabu. Hawezi kukaa. Sisi siku zote hatukai na makoro. Hata tukakaa na Akae kivyake.
Kila mtu akae kivyake. Kila mtu akae kivyake. Hii dabi. Wasiwasi wenu nini?
Hatuna wasiwasi. Hii dabi.
Shida Shida mpira burudani.
Hii dabi.
Unaona mpira burudani, lakini ya burudani hawana. Hawa vurugu, sisi tunawafunga na vurugu yao. Nyinyi tunawafunga na vurugu yenu. Mimi nawaambia.
Sisi
Kwa hiyo mnahisi kama katumwa.
Huyu katumwa. Katumwa, ona mbona uko salama huyu? Ona mbona uko salama?
Mnaogopa Baleke.
Baleke na nini?
Mnaogopa Baleke nyie.
Baleke na nini? Alifanya nini? Muulize huyo Baleke ameifunga Yanga ila Fiston Kalala Mayele anamjua. Fiston Kalala Mayele.
Yule jini. Yule jini.
Muulize Fiston Kalala Mayele anamjua. Ah, hawana mpangilio maalum, mara Fili, mara Chama, mara Boko, ila sisi tuna mtu mmoja tu, Fiston Kalala Mayele. Kila siku anaweka Fiston Kalala Mayele. Unamzuia Fiston Kalala Mayele. Na huyo Baleke.
Sasa ngoja.
Umesikia? Na huyo Baleke akifunga goli. Akifunga goli huyo Baleke. Mimi nafia hapa hapa uwanjani leo. Akifunga goli huyo Baleke. Nafia hapa hapa uwanjani leo.
Umesikia babu?
Baleke huyo anafunga goli.
Nyinyi hawa kunifukuza mimi pale sio kuzuia magoli yasiingie. Mimi pale naondoka na magoli yanaingia.
Blaza, nakuahidi. Nakuahidi akiwini kuizuia Yanga ndani ya dakika 25. Ndani ya dakika 25 Yanga hajainuka jukwani, mtafute.
Wanasema umetumwa.
Nasemaje? Mtu mmoja, yani nituma mimi nikae kwao. Katumwa paka. Mimi nituma nikae kwenye utopolo. Wewe si utopolo. Mimi nakaa kwenye utopolo.
Kwa nini hujakaa kwa Simba?
Huyu ametumwa kwa sababu sehemu yake anaijua. Ametumwa huyu. Huyu katumwa sababu sehemu yake anaijua. Ametumwa haja kutoka. Sehemu yake anaijua, ametumwa huyu, katumwa huyu.
Yanga anajua. Anakuja kwa Yanga. Unakaja kwa Yanga.
Blaza, ndani ya dakika 25 mnyama hajalia hapa. Yanga hatujainuka kushangilia, mtafute. Ndani ya dakika 25 akiweza kuizuia Yanga ndani ya dakika 25 mtafute.
Sikia kaka. Sikia. Yaani leo Simba akinifunga, mnichukua mkanipeleka polisi.
Kwanza leo hamjiamini.
Wakosa gani? Eh? Wakosa la Simba kufunga. Yaani Simba
Hawajiamini hawa. Yaani umesikia?
Nenda jela Simba kifunga.
Djigui Diarra, blaza, golini yuko tu kwa Djigui Diarra. Anapiga pasi design ya De Bruyne. Anapiga pasi kama De Bruyne, huyo ni goalkeeper. Namba 2 unakuja Juma Shabani.
Tunasema hivi.
Namba 3 Mkuta
Tumepiga. Belo Kakolanya tumepiga. Sasa hivi watuwekee Ali Salim, tunamtaka.
Tunamtaka Ali Salim.
Yaani atoke wote.
Tumepiga
Leo Mayele ana hat-trick yake, Mayele ana hat-trick yake mapema.
Yaani mapema sana.
Bwana, hao ni mashabiki wa Simba na Yanga, na huu ni shabiki ambaye alikuwa amevamia kambi, kwa maana aliingia kwenye jukwaa la Yanga, lakini wakaenda kumchomoa kama ambavyo unaweza kumuona sasa, amemtoa nje na mambo yanaendelea hivyo. Hiyo ndio dabi ya Kariakoo kama ambavyo unaweza kuona mambo yanaendelea hapa. Jina langu naitwa Lugano Israel. Subscribe basi channel hii ili uendelee kupata mambo mazuri sana kutoka hapa. Baadaye tutakuwa wote pia nikikupa taarifa zaidi kupitia Value Sports. Endelea kuwa nami.